Moja story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival ambalo limeandaliwa na Wasafi TV ambalo linafanyika tarehe 9 pale viwanja vya Posta Kijitonyama, ambako watakuwa wasanii wengi wa kimataifa lakini pia wa hapa hapa Tanzania. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzoni, kama unakumbuka, kulikuwa na ubishani ama beef kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na Diamond aliulizwa kwamba kwenye tamasha la Wasafi Festival Alikiba atakuwepo. Diamond akajibu kwamba anatamani sana kumuona Alikiba akiweza ku perform kwenye tamasha hilo kwa sababu yeye ni msanii, lakini pia wanaungana kujenga taifa letu, lakini pia kulitangaza kimataifa. Kwa hiyo angependa kumuona Harmonize pamoja na Alikiba wa perform kwenye tamasha hilo. Lakini Alikiba aliweza kuandika ujumbe mrefu kupitia mtandao wake wa Instagram, ambako aliweza kuandika akasema kwamba asiletewe michezo ya kitoto kuibiwa penseli alafu anasaidiwa kutafuta, jambo ambalo lilikuwa likitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kila mtu akasema kwamba Alikiba kaibiwa penseli, ni penseli gani hiyo? Kama unakumbuka kulikuwa na story nyingi, na kuna watu wakasema kwamba Diamond basi atakuwa ameandika nyimbo ambayo ameipa jina la Penseli. Tukategemea labda Diamond ataachia ngoma labda na nini, lakini Diamond akaona kabisa kwamba atazidi kuweka bifu, itakuwa sio poa, kwa hiyo akakausha. Lakini kwa Harmonize jana ameweza kuposti cover ya show yake tarehe 9 atakuwa Shinyanga, ambako watu walitegemea sana kuona Diamond na Alikiba na Harmonize wapande jukwaa moja la Wasafi Festival Dar es Salaam, lakini kwa upande wa Harmonize hadi sasa hivi ni kwamba hawezi kupanda kwenye tamasha hilo kwa sababu atakuwa kwenye show huko Shinyanga. So kumekuwa na story nyingi ambazo zina trendi, lakini pia kuelekea tamasha hilo Diamond Platnumz ameweza kuonyesha kipaji kikubwa ambacho anacho kuhusiana na kwenye mpira, kwa sababu hiyo siku naambiwa kwamba kuanzia saa 1 asubuhi tamasha linaanza, lakini mwisho ni saa 6 usiku, ambako kutakuwa na vitu vingi ikiwemo mashindano ya mpira, kutakuwa na mechi ya Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava na wafanyakazi wa Wasafi Media, ambako Diamond Platnumz atakuwa kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava ambako atacheza pale na nini, lakini ameweza kupost kwenye mtandao wake wa Instagram ka video hako ambako unakaona hapo, akasema kwamba hiyo siku ni siku kweli kweli ambayo ataonyesha kwamba Diamond tumezoea akiimba, lakini kwenye upande wa mpira hatukuwahi kumuona Diamond akijishughulisha na mpira, lakini kwa upande wa Alikiba tumeona kabisa alikuwa ameweza kusajiliwa na Mbeya City na nini, akawa anacheza siku mbili mbili hizi zilizopita, aliwahi kucheza pia na mtaani kwao. Naambiwa kwamba na Alikiba ni mtu ambaye anacheza sana mpira, mazoezi na nini. Kwa hiyo Diamond hatukuwahi kumuona kabisa akicheza mpira, lakini siku hiyo Diamond ataonyesha uwezo mkubwa. Lakini gumzo zaidi ni hiki ambacho Diamond ameweza kufanya kwenye hii video. Kama unaona hapo anapiga micontrol nini, kama ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza ama ni mchezaji ambaye anachezea timu kubwa, na mashabiki zake wamesema kwamba Diamond kweli ungekuwa mchezaji ungekuwa mchezaji bora sana, kwa sababu unatuonyesha uwezo mkubwa hasa kwenye mpira ambao hatujakuzoea kukicheza, lakini kwa muda mrefu haujaonekana ukicheza. Kwa hiyo watu wameweka maswali mengi, lakini watu wanajiuliza, je, Diamond alikuwa anafanya mazoezi before ya tamasha hili kwamba kujiandaa ama imetokea tu ghafla? Watu wanajaribu kujiuliza maswali mbalimbali ambayo majibu yake Diamond Platnumz mwenyewe ndo anayo. Lakini ukiachana na hilo tu, kumekuwa na gumzo nyingi ambazo zinaendelea chini chini, ambako Diamond pia alisema kwamba yeye zamani alikuwa anacheza mpira, lakini mziki ndio kamfanya kwamba aache mpira na afanye mziki, na asingekuwa msanii basi leo angekuwa mtu kama Ronaldo au Messi, dunia nzima inamfahamu kwa sababu angepambana kinomanoma kama alivyopambana kwenye mziki kuhakikisha anapata doo, lakini pia anaweza kufahamika kila kona ya duniani yani, unaona. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend huko Instagram. Cha kufanya ni kunidondoshea comment yako, niambie kwamba unahisi kwamba hiyo siku ya Wasafi Festival tarehe 9 pale itakuwaje, na wenyewe anasema kwamba balaa zito kweli kweli. So tuache comment yako, aliendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Share.